Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika kwa wacha Mungu kuna mafanikio. Inna mafazan kainan lilmuttaqin, hakika mafanikio yako kwa wacha Mungu. Ai, yani alladhina, wale wacha Mungu ambao ittaqu sakhta rabbihim, walijikinga na ghadhabu na hasira za Mola wao. Vipi kiumbe mwanadamu atajikinga na adhabu na hasira za Mola wake tabaraka wa taala? Bitamassuki bitaatihi, kwa kule kushikamana na utiifu, kushikamana na taa ya Mwenyezi Mungu. Ukisikia attaqwa, ucha Mungu, neno hili attaqwa katika lugha ya Kiarabu asili yake linatokana na neno alwiqaya, kinga. Kinga ni kule mja kujikinga na adhabu za Mwenyezi Mungu. Vipi mja atajikinga na adhabu za Mwenyezi Mungu mpaka aambiwe huyu ni mcha Mungu? Anafasiri Sheikh anasema maana ya maneno haya, inna lilmuttaqina, hakika kwa wacha Mungu. Wacha Mungu ni nani? Ai, yani alladhina, wale ambao ittaqau, walijikinga sakhta rabbihim, na zile ghadhabu na hasira za Mola wao, kwa kufanyeje? Bitamassuki bitaatihi, kwa kule kushikamana na taa na utiifu wa kumtii Mwenyezi Mungu, wal inkifafi an ma'siyatihi, na kujizuia kutokana na maasiya na maovu ya kumaasi Mwenyezi Mungu. Hawa ndio tunawaita almuttaqina. Basi watu hawa falahum mafazun wa manja, basi watu hawa watapata mafanikio makubwa na kuokoka kusikokuwa na mashaka ndani yake. Falahum mafazun, wataokoka, watapata hawa mafanikio, wa manja, na wataokoka mbele ya Mwenyezi Mungu, wa bu'dun anin nari, na hawa ndio watakaokuwa wamewekwa mbali kabisa, bu'dun anin nari, umbali mkubwa sana kutokana na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi dhalika almafazi, na katika hayo mafanikio watakayoyapata ambayo Mola wao amewaandalia. Mafanikio ni mengi sana, mengi yako kwa namna tofauti tofauti, lakini miongoni mwa hayo, wa fi dhalika almafazi lahum hadaiq, watapata wao mabustani na mashamba makubwa makubwa ambayo kila mmoja hapa duniani hapa anaenda mbio kumiliki kitu kama hicho. Awe amemiliki eneo moja, shamba kubwa sana, ndani yake mna aina mbalimbali za miti. Ndani ya mashamba hayo kuwe kuna aina sampuli za mito hivi, maji yanapita, awe anaona kama kuna waterfalls fulani hivi zina maji ya kuanguka. Alimradi mtu akiingia katika shamba lake, akipita mikono nyuma hivi, anatembea, moyo umeburudika. Hapa pana madoriani, hapa pana mishokishoki, hapa pana miembe, hapa pana hivi, anaona raha. Kila msimu ukifika, yeye anaingia kuneemeka ndani ya shamba lake. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko peponi, pepo imeitwa aljanna. Aljanna hili ni neno katika lugha ya Kiarabu lenye asili ya jim na nun. Herufi hizi mbili jim na nun hutumika katika vitu vyenye kujificha ficha. Jim na nun, vitu vya kujificha ficha undani undani, ndo lugha ya Kiarabu hutumia herufi hizi mbili. Kwa mfano, kuna kiumbe anaitwa jini. Kwa nini kaitwa jini? Kwa sababu haonekani. Lugha ya Kiarabu ikatumia jim na nun kwa sababu jin haonekani. Kadhalika mtoto aliyomo katika mimba ya mama yake, mtoto aliyomo katika tumbo la mama yake, katika lugha ya Kiarabu huitwa janinun. Janinun kwa jim na nun vile vile, kwa sababu yuko katika mazingira ya kujificha ficha ndani huko haonekani. Basi na pepo imeitwa janna kwa jim na nun vile vile, janna kwa jim na nun, kwa sababu ya wingi wa miti ambayo imepangwa mle ndani. Migomba imepangwa vizuri, alimradi kuna miti ya kila sampuli mpaka ikaitwa janna, shamba kabisa. Mtu anakaa pahala anajiburudisha kivuli, hakuna asilimia hata moja ya kupata dhiki mtu. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, peponi bwana huna kupata njaa wala kwenda uchi. Wa annaka la tadhmau fiha wala tadha, na peponi hutokuwa na kiu wala vile vile kuteseka.
Lahum mafazun, lahum hadaiq, watapata wao mashamba makubwa makubwa. Wa hiya albasatinu aljamiatu, na hayo hadaiq, neno hadaiq maana yake albasatinu ni mabustani, yaani ni mashamba. Aljamiatu li asnafi lashjari, yaliyokusanya asnafi lashjari, aina mbalimbali za miti. Azahiyati bithimari, yenye kupendeza, yenye kuvutia kwa yale matunda yake. Allati tatafajjaru baina khilaliha alanharu, miti ambayo huwa inapasuka na kupita baina khilaliha, kati na kati yake, al-anharu, mito mizuri mizuri ya maji yenye kupendeza. Na tumetangulia kutaja na kila wakati tutasema mito ya peponi tofauti kabisa na mito hii tunayoiona duniani. Mto ukitia mguu hivi tope limetifuka juu, maji machafu ushachafua, watu mpaka wayasubiri yaondoke ndo waendelee kukinga, na yale yatakayowafikia kule mbele wanazoa uchafu, kwa sababu kuna mtu huko kishatia guu huko, yanayowafikia huko mbele wanazoa uchafu. Peponi hakuna mambo kama haya kabisa kabisa. Ukitia mkono chini ya maji, kama ndo unatia mkono, hakuna punje la mchanga utakalozoa isipokuwa ni hariri na dhahabu na lulu na almasi. Ndiyo vitu ambavyo viko, ndo mchanga wa peponi ule unatia unazoa chini hivi, kama anavyoelezea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maji ya peponi, Mwenyezi Mungu anasema ghair asin, hayachafuki. Peponi kuna mito ya maziwa, lam yataghayyar ta'amuhu, hakuna kukatika maziwa hayo, hivyo hivyo kila siku maziwa. Wapata kuona wapi mto wa maziwa, yanapita maziwa hivi, mto hauishi, maji hayastop au maziwa hayastop. Wa anharu min asalin musaffa, na kuna mito ya asali iliyopangwa vizuri vizuri. Basi hayo anasema shekhe, watu watakuwa na mashamba yao huko kwenye aina mbalimbali za miti, miti ambayo inapendeza kwa yale matunda yake, miti ambayo hupasuka chini yake, baina khilaliha, kati na kati yake, al-anharu, mito mizuri mizuri. Wa khussa al-inabu, na hapa katika aya ya Qur'ani utaona Mwenyezi Mungu amehusisha kutaja zabibu peke yake. Ukisoma hizi aya, hadaiqa wa a'naba, huko watu watakuwa na mashamba yao, mashamba yenye miti tofauti tofauti, lakini wa a'naba, watakuwa na mizabibu. Mizabibu. Kwa nini Mwenyezi Mungu azitaje zabibu peke yake ilhali ya kuwa zabibu ni katika jumla ya miti? Ilitosha kule kusemwa hadaika, watakuwa na mashamba, kwa sababu ndani ya mashamba ni aina mbalimbali za miti na aina mbalimbali za matunda. Imekuwaje tena inasemwa hadaiqa wa a'naba? Watakuwa na mashamba yenye aina mbalimbali za matunda, wa a'naban, watakuwa na mizabibu mingi. Anasema wa khussa al-inabu, na zimetajwa kwa mahususi zabibu, lisharafihi, kwa ule utukufu wake. Katika matunda matukufu zaidi peponi ni zabibu. Zabibu ina hali mbili. Zabibu ikiwa bado mbichi mbichi, yani ile tunda ile kama tunavyoona humu zinavyouzwa, wanavyopita hawa wanauza kwenye vigari vile, tunda ile zabibu, au bado iko kwenye mti wake, ndio inaitwa al-inabu kwa lugha ya Kiarabu. Zabibu hiyo hiyo ikisha kukaushwa, tunakwenda kununua zabibu, unataka kupika pilau. Katika pilau hutiwa zabibu kwa baadhi ya wapishi. Basi zabibu zile kavu unazoziona zinatiwa zile kwenye pilau, sijui kwenye kitu kadha kadha, kwenye mtindi, kwenye hivi, kwenye juisi ya tende, ile inaitwa katika Kiarabu ndio inaitwa zabib. Zabib ni ikisha kuwa kavu. Ikiwa bado mbichi ile tunda inaitwa al-inabu. Sasa hapa jamu yake a'naban, zabibu nyingi, lisharafihi, kwa ule utukufu wake, wa kathratihi, na kwa wingi wake, fi tilka alhadaiq, katika hayo mashamba zabibu zitakuwa nyingi sana, zinapendeza, zimejipanga ndani ya mashamba hayo. Walahum fiha, na watapata wao katika mapepo hayo, zaujatun, watapata wake, watapata wake, ala matalibi nufusi, tena wake hao ala matalibi nufusi, kwa vile zinavyotaka nafsi, kwa vile zinavyopenda nafsi. Hatopewa mtu mke halafu akenda akanung'unika pembeni, ah, mmepewa huyu bwana, Ndo nini mwenzangu kapewa yule bwana, mimi nimepewa huyu. Ala matalibi nufus, watu watapewa wake kwa mujibu wa nafsi zao zinavyotaka, nafsi zao zinavyopenda. Wakawaiba, Mwenyezi Mungu anasema huko peponi kumeandaliwa kawaiba. Angalia lugha iliyotumika, ni lugha ya hali ya juu ya kumvutia mtu. Kama ana uzembe uzembe wa kujiandaa na pepo, basi akisikia lugha kama hizi anazizungumza Mungu muumba, basi ni pahala hapa pa kupania mwenye kupania. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wakawaiba. Na huko peponi huko kuna wanawake wenye sifa maalum wanaitwa kawaiba. Kawaiba ni nani? Wahiya nawahidu, ni wale wanawake ambao vifua vyao vimesimama. Annawahid ni wanawake ambao wana maumbile yale matiti yao yamesimama, ambapo ndiyo katika level ya hali ya juu inayowavutia wanaume wote. Hakuna hata mmoja anaweza akasema mimi sipendi bwana, mimi hata nikipata makandoro yamenitosha. Kandoro yani kama vile midude imekwenda chini hivi imekwisha inaning'inia hiyo, ng'ombe si ng'ombe, mbuzi si mbuzi, tafrani tupu, eti akasema mimi napenda hivyo hivyo. Hamna, uongo. Basi tu ndo ushakuwa nalo hilo jambo, una meza mate tu, huna la kufanya, lakini hamna anapenda hivyo. Kila mmoja hupenda kupata mwanamke ambaye Kiswahili hivi sasa lugha mtaani wanaita saa sita jua kali, saa sita mchana pale jua kali, ehe, hivyo ndo vizuri hivyo. Basi hiyo hali hiyo Mwenyezi Mungu ndo anaizungumza hiyo, huko peponi inakuwa hivyo, kitu ngumi, kitu konzi kweli kweli, ukiipiga taa inakwenda rudi pale pale. Naam, anasema wakawaiba, huko kutakuwa kuna wanawake wanaoitwa kawaiba. Kawaiba ni nani? Wahiya nawahidu, ni wale wanawake ambao wanaitwa annawahid, wenye vifua vilivyosimama kweli kweli barabara. Anasema annawahidu ni wale wanawake ambao allai, wale ambao lam tatakassar thadiyuhunna, hazikulala chini chuchu zao. Athadiyu ni kile kidude ambacho anakinyonya mtoto katika titi la mama yake, kile kidude anachokitia mdomoni kile ananyonya pale ndo anavutia maziwa. Basi anasema shekhe, hao wanawake waliotajwa hapa alkawaib, sifa zao ndo hivyo, ni wale ambao lam tatakassar thadiyuhunna, hazikuvunjika, hazikulala chini chuchu zao matiti yao, min shababihinna, kwa ule ujana wao walionao, ni vijana kabisa wabichi. Hatopewa mtu mwanamke huko akachukia akamwambia mimi leo sina hamna wewe kabisa kabisa, hata univutii kabisa, hamna hiyo. Wa min shababihinna wa quwwatihinna, na zile nguvu zao walizonazo, wa nadharatihinna, na ule urembo wao na ule uzuri wao walionao, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu alivyowaumba. Anasema wakawaiba atraba, watapewa wanawake ambao vifua vyao vimesimama sawa sawa, atraban, tena wakiwa age moja, atraban, umri mmoja. Hawa wanawake wako umri mmoja na waume zao. Isije ikawa mwanamume kijana madhubuti miaka 28, 29, 30, 35, kijana kabisa, anakwenda anapewa kibibi cha miaka 65 huko, hakienjoy kabisa, kikilala mlalo mmoja ndo huo huo, kama ndo kugeuzwa ubavu wa pili mpaka wakaitwe majirani, njoni munisaidie tumgeuze ubavu wa pili mke wangu. Hatopewa mtu hivyo. Au iwe mwanamke mbichi, mtoto mdogo miaka 20, 25 mpaka 30, mbichi kabisa, safari anaitaka, kapewa kijana dume kinaendea gongo, hakiwezi kitu. Kikitaka kufanya starehe mpaka kibustiwe kwa Viagra, mpaka Viagra, tena si moja si mbili, Viagra gramu 200 ndo kinakuja juu kibabu hicho, na hicho nacho hakiwezi kufika popote. Ndani ya dakika 3, 4, 5 mwenzake ndo kwanza anaanza safari ya kuelekea Makunduchi, yeye kashafika kishachoka. Hivi mambo hakuna kabisa pepo. Haya mambo watu watamaliza huku kudhiki. Hizi ni dhiki za duniani hizi. Kwenye ndoa kuna mambo mengi. Kuna ndoa kuna mambo mengi. Kuna wanaume wana hali kama hizo, wake zao tafrani, mashaka, hawaeleweki. Basi watu wamebakia wana meza mate tu, ndo naye tu nitafanya nini, tumetoka mbali. Mwanamke ovyo, wako wanawake hivyo, wako baadhi ya wanawake hivyo ovyo, hawajifahamu.
Mara hasuki, mara hajipambi, mara hivi, mara tafrani, kama jasho, anakumbatiana na mumewe, mara alikuwa anapika jikoni kaonja nyama ina vitunguu thomu, kisha mumewe karudi anakwenda kumkumbatia na anataka ampige busu hivyo hivyo, mdomo unanuka vitunguu thomu. Wako baadhi ya wanawake kama hawa, basi wanaume wanasema tunao tu, tunakwenda nao hivyo hivyo. Na kinyume chake hivyo hivyo, kuna baadhi ya wanaume hawajifahamu, hawajifahamu, hawajifahamu hata kidogo. Wanawake basi wanabakia tu kuweka shingo upande, kwa sababu ndo mimi sina uwezo wa kuolewa na wanaume wawili, ndo huyu huyu mmoja nitafanya nini? Wako baadhi ya wanaume nao hawajifahamu, na ni chanzo kikubwa cha kuwafanya wanawake waichukie kitu kinachoitwa mke wa pili. Sababu ni wanaume. Basi tu tunajidai kuwalaumu wanawake hawataki mke wa pili, wanapinga sunna. Hakuna anopinga sunna bwana. Wanaume tunaharibu kwa kiasi kikubwa katika mazingira maisha ya ndoa. Mtu anaanza kufikiria huyu namna anavyonifanyia mimi, kisha anakwenda anaoa mwanamke mpya, pengine mdogo mbichi mbichi, huko akapende, huko akapeleke mapenzi, huku kwangu mimi ananisumbua, ananihangaisha, hana mpango wote, hapa patachimbika. Ndio mwanamke anaanza kukitifua. Asilimia kubwa ya tifu sitaki mke mwenza, sababu kubwa ni wanaume wenyewe sana inakuwa inachangia. Baadhi ya wakati inakuwa wanawake wenyewe wana visirani vyao toka huko majumbani mwao, huwa wanahusiwa, unakwenda huko, lakini habari za mke wa pili kabisa kabisa tushazizika, hamna kuongezewa mke. Anaondoka nalo hilo mwanamke kutoka nyumbani kwao, akifika kwa mume anamwambia mimi ndo wa mwanzo na mimi ndio mwisho, al-awwalu al-ula wal-akhirah, ndio wa kwanza. Wako baadhi ya wanawake hivyo. Almuhimu, tunachokizungumza hapa, akhera hamna mambo haya kwamba nina mume simpendi na nina mke haridhishi. Anasema wal atrabu, na hilo neno atrab alilisema Mwenyezi Mungu, allati, maana yake ni wale wanawake ambao ala sinnin wahidin mutaqaribin, wako kwenye umri mmoja wenye kukurubiana, umri mmoja, age moja na waume zao, umri wenye kukurubiana. Wa min adati al-atrab, na desturi ya wanawake ambao ni atrab, yaani wanawake ambao wapo katika age ya ujana. Atataja hapa mbele kiwango kinachokadiriwa na wanaovyuoni age ya watu wa peponi, lakini kabla ya kutaja hivyo anasema wa min adati al-atrab, desturi ya mwanamke mdogo, mwanamke kijana yuko fiti kabisa, an yakunna, wanakuwa wanawake hao mutaalifatin, ni wanawake wenye uchangamfu, mutaashiratin, wenye mchanganyiko mzuri katika ndoa. Maana yake ile ndoa haiko dorodoro kwamba unarudi kitanda hakijatandikwa, chumba hakijafukizwa, alimradi haa. Al-atrab, mwanamke akiwa kijana unamkuta jiko analiweza vizuri. Ndio maana Mtume kasema mkioa kimbilieni sana wanaume kutafuta kuoa watoto wadogo, oweni wakiwa wajana, mkizeeka mzeeke nao, lakini mmewaoa kuwa wajana ili muone utamu wa ndoa. Kuna siri kubwa hapa. Kuna atrab, desturi ya atrab kuwa mutaalifatin, wana mazoea sana, wana uchangamfu sana, mutaashiratin, wana mchanganyiko mzuri wa kindoa. Jiko analiweza vizuri, mchangamfu, kafanya hichi kafanya hichi kafanya hichi, bado kijana mbichi. Nyumba anaweza kuishughulikia, kuisafisha vizuri, hata kama na watoto wawili watatu anawaweza wote. Utarudi utakuta watoto wako washakogeshwa, washapangwa vizuri, nyumba nayo imewekwa vizuri, alimradi jiko liko vizuri, chakula kipo vizuri, halafu mambo mambo hapo ndo hujaingia chumbani. Nenda na chumbani ukaone mambo yalivyo. Shoto unarudi unajiuliza saa mara tatu tatu, kwa nini mimi nikachelewa kuoa? Ndio, wako baadhi ya wanawake hivyo, na kuna baadhi ya wanawake utajiuliza kwa nini mimi nimeoa. Du, kumbe ndo iko hivi hivyo hivyo, mambo ni kinyume kinyume. Basi wa min adati al-atrabi an yakunna mutaalifatin mutaashirat, desturi ya wanawake ambao wanaitwa atrab, wenye age ya ujana, huwa mutaalifatin mutaashirat. Wadhalika sinnu alladhi hunna fihi, na huo umri huo, wadhalika sinnu, na huo umri alladhi hunna fihi, ambao hawa wanawake wapo katika umri huo, 33 sana, ni umri wa miaka 33. Hii ndiyo age ambayo wanaitaja wanawavyuoni kuwa wanawake wa peponi na wanaume zao watakuwa katika age yenye kukurubiana, age ya ujana safi kabisa, ni katika age ya miaka 30 humo, 30, 31, 32, 33, kijana mbichi, hamna kuzeeka peponi, hamna kuumwa, hamna kuumwa, hamna kuumwa kwamba ninaumwa leo nimechoka, hamna. Bwana mkubwa, peponi kuna mambo makubwa.
Kama kuna mtu anaonekana duniani mshamba, basi hajawa mshamba bado. Mshamba ni yule ambaye hatakwenda peponi bwana. Mambo yaliyoko huko ni mambo ya ajabu. Haya mambo ya wanawake wanne ni mwisho hapa duniani. Huko peponi kuingia huko idadi ndogo, mtu kazungukwa na wanawake 70. Na kama hawa wanawake duniani watakwisha, hadithi ya Mtume inasema pepo Mwenyezi Mungu anaumba viumbe wapya kila siku. Wewe si una wanawake 500 eh? Halafu ndo hawakutoshi kwamba wewe ndo mbabe una nguvu tele, ndo hawakutoshi wanawake 500 eh? Basi itakuwa taarifa yako, huko kuna wanawake wapya wanaumbwa kila siku, mahurul ain. Hawantoshi ya Rabbi 500, haya hao 1000. Na hawakutoshi vile vile? Hawakutoshi? Sema hawatoshi 3000. Bado twende, wanaumbwa tena upya. Haya, kama wewe kidume twende nao hao. Basi hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa. Anasema a'dalu ma yakunu min ash-shabab, huu umri wa miaka 33, a'dal ma yakunu min ash-shabab, ndiyo umri uliotengenea zaidi, uliotengemaa, a'dal, ulionyooka sawasawa, ma yakunu min ash-shabab, ambao unapatikana katika ujana, ujana wa age ile ya miaka 30 mpaka 35. Hapa ndo kijana anakuwa safi smart kabisa, kabla ya kufika 40 kuingia kwenye utu uzima na kushuka chini kwenye 20 20 kwenye utoto huku, bado mtu akili hazijakaa sawa sawa. Basi hivyo ndivyo watakavyokuwa watu wa peponi. Wakawaiba atraban, watakuwa na wanawake wenye sifa, vifua viko smart kabisa. Hapa vimetajwa vifua kwa sababu ndio wanaume wengi tuko hapo. Vifua mtu anaangalia kimesimama vizuri, na walipoligundua hilo hawa wanawake wetu wa duniani kwamba aha, kumbe kifua ndo kinawadanganya, basi huwa wanavaa zile sidiria maksudi. Mtu ana makandoro yanadondoka mpaka kwenye kitovu, kandoro kandoro kandoro, lakini atavaa kitu utaona kimesimama, utafikiria kakudanganya kweli kweli, kaniposeni yule, kaniposeni yule, bwana yule hafai, yule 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 hafai, ngoja ingie naye ndani. Hii haya wanavaa wanawake maksudi, kwa sababu washajua kwamba wanaume wengi wanavutika na kitu kama hichi hapa duniani.